Sawa. Tuje nyi mnakaa pamoja.
Ndio.
Wewe Matokeo niambie kabisa.
Ndio.
Jamaa wanazingua nini?
Na
Jamaa huwa anazingua ni mkikaa. Yaani jamaa kitu gani ambacho anakifanyaga kinakukera?
kwa mimi
Yaani useme ukweli kabisa.
kwa kweli
Unasema mshikaji, unajua kuna ile mshikaji unaamka asubuhi unakuta shuka limetupwa kule zuri na nini na nini. Jamaa mara anaingia na matope na mshikaji anakuwa anazinguaga kweli. Kitu gani ambacho huwa mnapishana kidogo lakini kinakaa sawa?
mimi kwa mwenzangu huyu, rafiki yangu huyu, kwa hapa kwa mazingira hapa nyumbani sijawahi kuona.
Kwa kazini?
Kwa kazini na penyewe ni mara moja mara moja sana.
Sio mbishi sana mshikaji. Sio mbishi sana. Bangu tupige shu, mwanangu acha acha kabisa unazingua. Jamaa abishagi sana mshikaji.
Ni mara chache sana, so kila siku.
Sio kila siku.
So kila siku.
Lakini mkigombana mnafanyaje?
Yaani kama kwa mfano nikimwambia akigoma au yeye akiniambia nikigoma, baadaye tukakaa pamoja, tukashauriana tukasema hebu tusonge mbele.
Yanaisha vizuri na mnapatana kabisa.
Yanaisha tu vizuri. Tuapana kwa maana mpaka sasa hivi tuna muda mrefu tuko naye.
Okay. Kuna siku Matokeo alishawahi kukuchukulia labda mpenzi wako ulikuwa unamtaka kwamba sasa namtaka alafu jamaa akakuingilia kidogo?
Hamna.
Hamna kabisa. Na jamaa unaishi naye vizuri kabisa.
Sana.
Okay. Sawa. Sasa future zenu mnaenda kwenye show mara nyingi, mnaenda kwenye harusi, mimi naona sana, mimi huwa na shoot sana pale mbele. Mara nyingi sana nimeanza kuona muda mrefu.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Mnakumbana na changamoto gani? Kwa mfano mkitoka pale zile fedha mmezipata. Kwa siku moja nilikuwa pale Rock mlipata pata pale. Kwanza mnazihifadhi kwa namna gani zile fedha na mnazifanyia nini?
Zile fedha ndugu yangu kama unavyoona hapa.
Okay.
Tunatengeneza hivi ili maisha kwangu natengeneza ili tukae vizuri hivi na hivi.
Okay.
Zingine naenda benki napeleka benki.
Na okay.
Kama
Lakini wote mnakunywa?
kunywa si kwa kidogo sana, sio sana.
Kwa kidogo lakini. Kwa kidogo sana. Muda mwingi mnautumia kufanya nini Matokeo? Mkiwa kwa mfano hakuna kazi, kwa mfano hakuna show, mnakuwa wapi na mnautumia kufanya nini?
Kwa mara nyingi, kwa mfano kama muda kama huu mchana huu, kwa sababu huu muda sasa hatuna kazi, tunamaliza kula kwanza asubuhi, tukiamka tunaanza kupiga zoezi ya nyimbo za dini.
Nyimbo za dini. Mnapigia wapi mazoezi?
Tutapigia hapa hapa nyumbani humu humu ndani
Wapi?
Ndani.
humu.
Humu humu ndani? Wewe.
Kuna wakati
Kwa hiyo mna kabufa kenu nini? Okay. Mnapiga mazoezi fresh.
Tutapiga mazoezi, tunahangaika na kupiga mazoezi, lakini sasa kwenye maisha yetu hapo kuna changamoto za kutosha.
Ya kutosha.
Changamoto gani mnazipata kule?
Kwa kweli changamoto tunazozipata ni nyingi sana. Mfano tunaweza kuingia ukumbini, tukafika pale getini, waanza kutusumbua sana.
Wanakamata
Wanakamati
Anaweza kazuia. Kuna siku mshakwenda kwenye
wana
sana.
show mkazuiliwa kabisa.
Mara nyingi sana.
mara nyingi sana.
Kabisa na mnarudi.
Tunarudi
Sana naona kabisa wewe mwenyekiti.
kabisa na tunarudi.
Na mnarudi. Mnajisikiaje mkifanya vile?
Unajua kwa kusema ukweli lazima uvunjike moyo hata kama binadamu.
Mnavunjika moyo kabisa? Kama binadamu.
Huwezi kusema eti najisikia vizuri, hamna, lazima ujisikie vibaya kwa sababu na yale ulifanya ile tendo hauwezi kujua. Hizo ndio changamoto kubwa zaidi.
Changamoto kubwa.
Tunazuiliwa sana kwenye kuingia kwenye makumbi.
Unakuta sehemu nyingine mnafukuzwa kama mbwa. Na nyinyi mnakuja kufanyaje hivi hivi na hivi. Nakubali tu, kukubali matokeo.
Nakubali tu matokeo tu. Yes. Kuna siku mshakwenda labda kwenye foleni labda msosi nini afu akasema kaeni pembeni bana.
Hamna bado.
Hamna.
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 Yes. Sawa, tumeiona nyumba hii, nyumba ambayo tunaiona mmejenga wote wawili au umefanyaje?
Hamna, hii hapa ni ya rafiki yangu.
Ya rafiki yako. Okay. Kwa hiyo mkaamua bora muishi wote. Sawa, tuje kwenye swala la ulinzi. Ulinzi wenu upoje? Mnafanyaje? Kwenye show mara nyingi mnatoka saa 6, saa 7 mpaka saa 8 wakati mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano hizi show nyingine mpaka saa 8.
Ndio.
Huku ni mbali na nilikuwa najaribu kupita huko naona milima milima sio na nini na bajaji haiwezi kupita huko.
Ndio.
Mnafanyaje muda huo usiku?
Kwa pale tunakuwa tuna mdogo wetu ambaye anakuwa anatuijia, anatupeleka, tunakaa naye kule. Tukimaliza kazi tunakuja naye anatuleta, tunalala.
Anawaleta mpaka wapi? Mpaka wapi?
Mpaka hapa nyumbani hapa.
Hapa nyumbani hapa chini tu.
Hapa kuna babao kumbe. Kwa hapa mnapandisha tu.
Tunapanda tu. Hivi tu fresh.
Mimi nikajua mnashukia kule.
Hamna.
Hamna.
Tunazunguka tu hivi nani.
Okay. Sawa.
Nitaanza na Matokeo.
Naam.
Mwaka gani umezaliwa?
Mwaka wangu 1987.
87. Na Kashinde?
1990.
90. Kwa hiyo ni blaza. Sawa. Nianze na Matokeo. Toka umezaliwa hivi unakumbana hizi changamoto. Tuhadisie ni kipindi gani kimekuwa, ni matukio gani ambayo yamekuwa ni magumu sana katika maisha yako hadi kufikia leo, yani matukio ambayo unakumbuka unasema wakati mwingine ukiyakumbuka yanakupa wakati mgumu kidogo mwenyewe.
Kwa kweli mara ya kwanza kabisa kupata shida kama hii hapa ni baada ya kuacha shule.
Kuacha shule ulijisikia vibaya sana.
Sasa baada ya kuacha shule ndio mambo yakawa mambo magumu magumu zaidi. Kwa maana nilikuwa na baiskeli yangu, kwa maana nilipata msaada na mashirika.
Ile baiskeli ya kutembelea,
ya mikono. Lakini baadaye nikaitumia. Baadaye nilikuwa nafanya kazi yangu nauza maji kwa kutumia baiskeli yangu. Naenda kuteka maji, naenda kuuza migahawani. Nauza kwa watu, watu wananichukua nawatekea maji, nalipwa kwa mwezi.
Okay.
Baadaye nikaja nilikuwa nimepata kazi ya kuuza grocery, lakini baadaye tukagombana na huyo bosi, tukaachana naye, nikarudi kushona viatu.
Okay.
Nikashona viatu, nikatoka hapo. Nikahamia kijiji kimoja kinaitwa Nguruka. Maragrasi huko. Nikashona viatu tena, nikashona viatu, nikaona hamna. Kuna rafiki yangu ndiye alikuja kunishauri, bwana Matokeo, achana masuala ya kushona viatu. Hebu jiunge kwenye masuala ya nini?
Ya muziki.
Ya muziki au usanii. Kuna kitu fulani baadaye utakipata bila kujitegemea. Kwa kweli hilo wazo nililifikiria sana. Huku nashona viatu lakini nilifikiria hilo wazo. Na baadaye ndio mzazi wangu kama nipigia simu nyumbani, nikatoe msaada kule kwa kaka yangu wapi Dar es Salaam.
Na ndo kaenda kwenye muziki huko.
Sasa kwa nilivyoenda kwa ndio nimejiunga kwenye masuala ya muziki. Nikatoka hapo, nikapigwa tena simu nyumbani. Nikatoka pale ndo nikarudi Kigoma. Nikawa nimepata msiba Malagarasi. Nimepata msiba, nikaona kwa kweli nikaenda. Nilivyoenda nikakosa nauli ya kurudi wapi? Kigoma tena. Nikakosa nauli ya kwenda kurudi Kigoma.
Ukauza 7,000.
Niliuza simu ya 7,000. Niliuza simu, kapiga hesabu sasa. Hivi nirudi Kigoma mjini au nisonge mbele? Kaona bora nisonge wapi?
Au nisonge mbele.
Bora nisonge mbele niende Tabora. Nikauliza nauli ni shilingi ngapi ya treni? Wakaniambia nauli ya kukata tiketi ni 14,000, ni 7,000. Ila bila kukata tiketi ni elfu kumi na ngapi? 14. Sasa kama ni 14 nitawazingua shilingi ngapi kwa 7,000?
7,000.
Niwapatie shilingi ngapi? 7,000.
7,000.
Ikabidi nikampiga dogo mmoja, mdogo wangu mtoto baba mkubwa. Akawa amenibeba kwenye baskeli mpaka kwenda Nguruka. Nikapanda treni. Nimefika maeneo Usinge huko. Yaani Usinge ushaipita kabisa. Treni iliharibika, nikawa nimetumia hela.
Wewe.
Iliharibika njiani. Ile 7,000 ikabidi nimeitumia. Kwa hiyo nimebakia shilingi ngapi? 6,000.
6,000.
6,000 nikaenda nayo. Kwa mbeleni tena ndio kwanza kuja kukagua tiketi.
Kikawaka basi.
Kwa kweli shida niliyoipata mwe ilikuwa ni kubwa sana.
Walikuzingua nani?
Walinizingua wale matiti. Wakaniambia leta 14, leta 14,000. Tena niliambia 15. Mpaka kufika wapi? Mpaka Tabora. Mimi nilikuwa kutoa hivi bahati nzuri Mungu sasa nilikuwa nimetoa 5,000. 1,000 ilikuwa imejifanyaje? Imejificha.
Imejificha.
Kuitafuta sikuipata. Kabidi wamechukua begi, wakamwaga vile mavitu yangu ya michezo. Baadaye wakarudisha, wamechukua kitambulisho. Nikamwambia mimi tutafika treni itakapoishia, na mimi nitakapoishia, kwa sababu siwezi kuacha kitambulisho changu. Tumeenda baadaye kwa nipatia kitambulisho na begi nilikuwa nimepewa. Tumefika Tabora, ile 5,000 nilishapatia, nimebaki na 1,000. Nampigia ndugu yangu simu, hayupo eneo hilo. Yuko Urambo.
Yuko Urambo. Na uko Tabora na una hela.
Na sina hela.
Na uuza simu 7,000. Kwa hiyo ukafanyaje? Kula, kulala.
Nikawa nimepigia simu rafiki yangu, mwanafunzi mwenzangu tulisoma naye Kasulu huko. Unaona? Bahati nzuri akawa yuko Tabora yeye, akawa amekuja, alikuwa anakaa sehemu moja pale Ipuli. Akawa amekuja pale. Tukawasiliana naye, akawa ameniachia ka 2,000.
Okay.
Akawa jumla ikawa shilingi ngapi?
Kwanza sio 3,000 tena hapo hapo, kwa maana nitoka nani station mpaka stendi 1,000. Naona nilikuwa nimebaki sina hata 100 yote ile. Kabidi nianze kutembea kutembea, watu wakawa wananipa shilingi 100, 200, 300. Siku inaenda na kula ugali. Kulala kwenyewe kwa ni shida, ni kulala nje.
Fresh tu.
Fresh tu.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda, begi langu mwisho begi lilibebwa.
Sawa. Kashindie. Niambie misukosuko gani umeipata kwenye kwa maana ya matukio hata mawili hivi ambayo ushakumbana nayo mpaka leo. Unasema hakuna siku ambayo mke wako alikupiga robo maana ukakutandika makofi au ukampiga mpaka ukasema nani?
Sawa. Yaani misukosuko yangu ambayo nimeipitia ni migumu sana. Kwa tu pale cha kwanza tupo kule nyumbani.
Kwa maana nyumbani Huko nani wapi?
kule.
Uloa, Uloa. Hivi Uloa siko Tabora eti?
Wa mkoa wa Tabora. Fika nani kule tangia utoto pale. Yaani ndugu zangu walikuwa wananitenga sana.
Wa ndugu wa damu kabisa.
Wa damu ambao tulikuwa nani wa baba. Ndugu wa baba wale. Nilikuwa ni wananisamanisha, yani hata nilikuwa na vizuri nilikuwa naumia.
Ah, okay. Na unakuta ni wa ndani kabisa.
Wa ndani.
Ulishawahi kuuliza kwa nini alikuwa anakutenga? Ni kwa sababu ya ulemavu
Kwa sababu nilikuwa najua sababu ya ulemavu wangu. Sina ndugu yangu.
Kweli.
Sasa pale yani cha pili hapo nikuja pale ambacho kilikuja kunikera sana. Nilipokuja kwa huyu mwanamke alinikera sana. Aliniibia vitu vingi ndani. Tena na pale niliumba sana.
Mlikuwa tayari umepanga geto nini?
Tulikuwa tumepanga mpaka tulikuwa tumejenga naye hii nyumba.
Okay. Hii hapa. Kumbe ni hapa.
Ni hapa.
Ah, okay.
Naona.
Do. Akawa amekurudisha nyuma tena.
Akawa nirudisha nyuma. Ila nashukuru Mungu kwa vile ambao zinapatikana. Na ile nyumba ilikuwa bado haijamalizwa, maana nilijenga kaslopo hapo.
Ah, okay.
Jenga hapo kaslopo hivi. Kona nikataa hivyo. Nilikuwa nimemtumia na hela imalizie hii nyumba. Kuja kukuta nyumba haijaisha hata.
Da.
Naona. Ile kitendo ambacho kilinikera sana. Alafu nilipokuwa nacheza kule kwa mwana kule nilitoka kabisa hela yote nilikuwa nimeshamtumia.
Da.
Naona. Tena naanza sana upya sasa.
Unaanza upya tena.
Upya. Naona.
Da. Ase,
Mimi ni hayo tu ndugu yangu.
Sawa, hii tattoo ina maana gani? Hivi dibashi naiona hii? Hii imeandikaje?
Adamu.
Adamu. Maana yake ni?
Mtoto wangu nampenda sababu
Ni mtoto wako kumbe. Mtoto wako first born wa kwanza
Wa kwanza.
Okay, na hii hapa?
Hii kama tu yani kama picha tuna ambayo
Ni picha nini? Kama gitaa nini?
Kama nani? Muziki yani.
Ah, muziki. Na huku hii nini?
Niandika Hussein.
Hussein.
Watoto wangu nawapenda sana. Kama nilikuwa nikiandika naona waangalia tu hapa na
Ah, kumbe. Ah. Okay, kumbe ni Adamu na Hussein, ni watoto wako kumbe. Do, sawa kabisa. Na unawasiliana nao vizuri? Okay. Mmoja na umri gani?
Mmoja na miaka 7.
7. Mwingine?
Mwingine anazo 5.
Ah, okay. Matokeo mbona ulijaza sana kifua? Mbona unapiga sana mazoezi?
Zoezi zaidi sana ni kuimba, kucheza.
Mbona hujachora tattoo?
Nani?
Wewe au upendelee sana?
So sana kivile.
So sana vile.
Kwa maana niliangalia hata kwa kwetu kabisa, nikiangalia mazingira nyumbani naona ni wachache sana.
Wewe Matokeo kama ulikuwa mkorofi sana shuleni. Wewe ulikuwa unapiga wenzako.
Kwa kweli
Sasa mbona umekaa kibabebabe yani? Yaani Kashindie.
Kusema kweli. Hata wanafunzi wenzangu hata wakisikia.
Kwanza wa shule gani umesoma nao?
Mimi
Hii shule ya nani? Ya
sekondari nimesomea Pugu.
Pugu. Pugu ya Pwani?
Ya Pwani hiyo, Pugu sekondari.
Wewe mwaka gani umesema ingia pale?
Pale nimeingia mwaka 2011 pale.
2011. Wanafunzi wa Pugu mwanenu huyo 2011. Ah, sawa. Sasa kwa hiyo ulikuwa fresh tu, ulikuwa unakaa ni hostel?
Amna, si pale kuna mabweni pale pale.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo mlikuwa mnakaa mle ndani. Ulikuwa unakaa deka ya juu ya chini?
Mimi?
Kwenye vile vitanda.
Vile vitanda nilikuwa nakaa cha juu.
Cha juu. Unapandaje pale?
Kulikuwa na ngazi.
Fresh tu chap.
Vizuri tu.
Wewe wazungumza. Maana jamaa tukoni namuona nalo bado bado, yani unajua amekaa kimwili fulani.
Hamna.
Unajua Kashindie ni mpole bwana. Kwa hiyo hawa wanasema kwa sababu ni mpole ana nini? Wewe kaa kibabe. Sawa. Kuna walemavu wengi kwenye nchi hii. Serikali inawapa support gani? Kwa sababu nyinyi walemavu wa miguu na mnahitaji kwa mfano kitu baiskeli, mna mahitaji, kuna vitu vingine bado mnahitaji kusaidiwa.
Ndio.
Upande wa serikali wamewasaidiaje?
Kwa upande wa serikali sasa ni uongo. Kama kuna kitu ambacho washa kutuita eti kuna vijana wao fulani, hello, hamna. Kwa serikali hatujawahi kuitwa kabisa kwenda halmashauri eti njoni kuna kitu hiki na hiki na hiki.
Kuna kitu hivi na hivi na hivi.
Hamna.
Hatuwezi kusema uongo.
Nyinyi mngehitaji basi serikali wasaidie nini?
Kwa kweli, kwa kazi tunayoifanya sisi, kwa maana sisi tunapenda tusonge mbele.
Yaani Okay. Kwenye kariani ya mziki kwa maana.
Hasa ni ya muziki.
Unaimba?
Zaidi sana ni kucheza.
Ni kucheza. Kashindie unaimba pia?
Kuimba naimba sema ni pale natarajia kuna hela ambayo naitafuta nikija kuikamilisha tayari mtakuwa naanza kuimba.
Okay. Okay, sawa. Serikali ingewapa support gani? Kama serikali au mashirika binafsi au watu, unajua kuna watu wana uwezo pia mkubwa.
Ndio.
Mngetamani wape support gani ili mkasema okay, tukianzia hapa tunaweza tukasonga mbele kidogo.
Unajua kaka, kwa sisi zaidi sana sio kusema eti serikali itupe support kwenye, yani sisi zaidi sana tungepata hata kitu fulani cha kukaa sehemu na tunaingiza hata 200 300, lakini chenye uhakika ambapo hatuwezi tena kuhangaika kusemaje kurudi wapi tena wapi kwenda kupiga show usiku mara mchana.
Okay. Chenye uhakika. Usiku.
Sasa ni usiku.
Usiku pia ni hatari kwenye hatari kwa kwenu pia.
Ni hatari. Kwa sisi, kwa hali tulionayo sio nzuri. Sisi kama tunaomba kama serikali wajitahidi kutupa support hata kibiashara zaidi.
Biashara gani wewe una
Mi zaidi sana kwenye biashara, mi zaidi hata wangetupata hata bajaji tu inatosha.
Bajaji. Unajua kuendesha?
Bajaji sasa sikia, kwani kuna mtu aliyezaliwa nao?
Fresh mama. Kabisa. Wewe biashara gani unaipenda sana?
Mimi kama biashara mimi napenda kama kawaida duka tu hata la nguo.
Duka la nguo, mtumba.
Mitumba.
Matokeo yanasema mtumba hamna. Sawa. Mimi nimefurahi sana kwanza kukuta, lakini kabla sijamaliza, unajua barabarani tukipita watu tunakutana na watu wengi sana ambao wale wanaomba na wenyewe pia wana matatizo labda macho, watu wengine wapo kama nyie.
Kweli. Kweli.
Nyinyi kwa nini hamkufikiria kwenda kuomba hela barabarani?
Kwa kweli
Yaani ile unakaa una labda umeshika bakuli unaomba.
unajua Mwenyezi Mungu kwanza Mwenyezi Mungu alichokiumba hapa duniani hajakosea.
Hajakosea.
Unaona? Na sisi wanadamu kwa wakati mwingine tunajibwetesha sisi wenyewe. Sio kusema tunashindwa kufanya kitu, kufanya kazi, kazi zipo. Lakini sasa sisi hatukuamua kufanya kujibwetesha. Tuliamua kujitolea sisi wenyewe kufanya kazi ya muziki. Angalau hata 200 300 naingia tupata kula. Kuliko kuombaomba, kuombaomba ni kujidhalilisha kwanza. Kupata hata mke ni kazi.
Sawa. Sawa. Mimi niwashukuru sana, kwanza niwashukuru sana.
Sawa sawa.
Lakini hapa bado hatujamaliza, nataka tuende pale ambao tupige mazoezi. Unajua watu wanachukulia poa.
Ndio.
Sawa.
Inawezekana watu kama matamasha wakasema bana vijana wataweza kweli. Mimi nawafahamu, mara nyingi wanaona na uwezo, stamina ambao na nataka sehemu watu nione mazoezi yenu.
Ni kweli. Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini shukrani sana kwa kuungana mimi, kuwa na mimi kwenye Mavala TV kwenye Beja. Nimefurahi sana kuwaona, lakini pia nimefurahi kwa sababu mna afya njema, piga story nyingi sana.
Sawa sawa.
Nafikiri muda ujao pia tutapiga story nyingine.
Sawa sawa.
Sio?
Ndio.
Asanteni sana.
Tutawakaribisha, karibu tena.
Karibu.
Asante sana. Tumemaliza interview ya kwenye The Jungle, marafiki zangu bwana Kashindie Matokeo. Tumepiga story nyingi sana, mikasa, maisha ambayo amekumbana nayo katika maisha yao.
Lakini shughuli ambazo wanazifanya, changamoto na matamanio yao mengi ambao wanatamani labda wangeweza kufanikisha. Kwa mfano changamoto yao kubwa sasa hizi wanasema wanatamani labda wangepata biashara, kwa sababu kama ongea na Matokeo anasema labda angepata bajaji vile ingekuwa fresh sana. Kashindie anatamani siku moja kuwa na duka lake kubwa la mitumba la nguo na ingekuwa vizuri zaidi. Endelea kuenjoy, kaa hapa kwa sababu kinachofuata wanaenda kutuonyesha mazoezi ambavyo jinsi wanavyofanya zile kasikasi za kwao, naonaga kule jinsi wanavyoruka, utaona. Stay tuned.